C'est le lieu pour moi de réitérer en votre nom comme en mon nom propre nos félicitations ainsi que nos vœux de plein succès au président élu, M. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Boss, lady boys, girls, gentlemen, leo kama mkongwe kabisa nguli hapa kwetu jijini Lubumbashi. Ni msanii ambaye utakwenda kumjua hivi karibuni, ambaye tutakayehojiana naye.
Ouais, jambo, jambo tena kwa ba téléspectateurs bote ba Faya Télévision. Et c'est bien votre artiste Ted Smith Pitbull. Yes,
Pitbull, leo ni mara ya kwanza kabisa ndani ya kipindi chetu kikubwa ambacho jamii inapendelea kuweza kukifuatilia sana, kipindi cha muziki Weekend Joto. Ni kipindi cha wasanii katika lugha ya Kiswahili. Tuna vipindi vingi kwenye redio yetu, lakini pia hiki ni miongoni mwake ambavyo vinazidi kutrendisha wasanii. Leo ni mara ya kwanza kuweza kupokea, umejisikiaje kwanza kuweza kupokelewa mara ya kwanza?
Donc niko free, niko free comme d'hab, comme toujours. Shona tunakuwa na Swahili ile shie tunasema hapa. Donc niko ndizi. Donc pour dire que je suis vraiment occupé, mais à moitié bien et tout, tu vois. Comme vile munanikuta tena présentement hapa sur le lieu.
Yeah.
Et tapenda tupartage moment mwa mzuri sana na ba téléspectateur bote na bafan ba kipindi kile munafuata pale leo, vile munaona Ted Smith. Ted Smith anakuwa na kirio, na kirio kile ni kirio kya ndugu yake, vile banaita tena mu Kifaransa collègue et tout, tu vois. Et donc il y a vraiment mon collègue qui a perdu un être trop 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 cher. Il a perdu son papa et je parle de DJ Frank Mato na njo pale tena nikuta pa domicile et sûrement tutakuwa tena na temps mtatuona tena ensemble.
Ya, lakini kwanza kabla tujaendelea nikupe pole kwa kilio cha leo cha brother yako, ndugu yako ambaye mnafanya naye kazi. Labda niweze kusema kwanza pole kwa msiba wa leo.
Merci.
Ya, lakini pia tuweze kuingia katika masuala yako ya muziki. Mimi ninavyokujua wewe ni msanii mkubwa sana pale Lubumbashi ambaye umeshafanya mambo makubwa sana, lakini kuna wasanii nawasikia ambao labda wanafanya pia wana trend kuliko wewe. Hivi binafsi kama wewe labda tulitamani kuweza kujua kabla ya yote historia yako kidogo ya muziki, ulianzaje, ilikuwaje, umevuviwa nini mpaka
Bon, en fait, Ted Smith, sûrement, pour ceux qui me connaissent, ben, déjà que c'est depuis 2014 qu'on est dans le game avec la chanson Sombe Akite qui va tunakuwa Motete, après Sombe, tu vois, depuis 2014 et qu'il est autour de 2023, et quand même, on a su réaliser beaucoup de choses pendant il est temps et que bamwangu bamfwetu bo bana comprendre déjà le message, tu vois. Donc, nikaanza depuis 2014 avec la chanson Somba Ipite Kibwabwa, avec l'ex-groupe Cyclone Rouge, et après Sombe Kamindwa, Moulembelez, qui quartier Tukiamasen avec le Pitbull, donc trop d'hésite toujours, un faiseur d'hésite. Et actuellement, Bananita le vieux Ratakate, il rate pas tout ce qu'il essaie de faire est au point.
yeah. Ya, tuweze kujikita katika hayo maswali ya historia yako. Kivile tangu ulivyoanza wa muziki wenyewe mpaka leo, labda kulikuwa kuna ugumu gani katika tathnia yako kuweza kujikita katika masuala ya muziki mpaka kufikiwa na jina kubwa leo? Ulipitia changamoto gani, les difficultés ambazo umekwenda kupitia labda ili kuweza kufikia leo umekuwa star kama hivi?
Ma difficulté, je pense que tous les artistes, que ce soit les artistes nationaux, internationaux, banakuwaka pa na madifficulté moya moya, na bengine banaji en sortir na ile madifficulté, et beaucoup plus tunatafuta ma production et puis tunatafuta ma production ile inakuwa na macachet ya minene, inakuwa na macachet kubwa, tu vois, inakuwa na macachet kubwa. Tunangara filigrane ile mimi naita ba mwangu ke filigrane shi tunikala tunangara sake non filigrane ya je tutezopata njuu ya show mwa hivi kiloko, tu vois. Et que quand tunakala sema que non, je peux faire une performance de 3 minutes Et qu'on me paye 3 millions par exemple, tu vois. Et que ile inakuwa pa madifficulté ile tunakuwa nayo hapa Lubumbashi et beaucoup plus dans les grands Katanga. Il n'y a pas vraiment de mécènes qui peuvent vraiment donner plus pour ce que nous on essaie de faire. On essaie, par exemple, quand j'essaie de faire un son, un son occupe, inabeba population moya munene sana. Unakuwa unafanya mwimbo ina atteindre par exemple autant de millions de millions de personnes sur 80 quelques millions d'habitants qu'on a au pays. Mais kama inafanyika vile et que kama shie banatuita par exemple faire une performance, je pense abaturipake vile shie tunapenda, tu vois, inakuwa nayo difficulté. Et puis difficulté tena ingine inakuwa ni nini? Par exemple mie kunakuya chorégraphe niko, donc je suis, ceux qui me connaissent et pour bale bena découvrir, je suis un artiste danseur chorégraphe. J'essaie un peu de gérer un grand groupe et que ile groupe munene, comment kubaripa, comment kuban sortir. Kunakuwa na bazazi banakatala batoto bakuye bacheze bafanye hivi, eke tutezi kuikala hivi. Tunaona Kinshasa kule kunakuya bantu bale baricheza me banaweza maisha yabo. Kwa nini? Parce que bareka sérénité munkaji yabo shonon. Donc ile madifficulté ile tunatafuta pa kuyaffronter na tunaenda kuyaffronter et puis itakuya vraiment bien dans les jours à venir.
Ya Pitbull, ni wimbo gani ambao labda uliofanya kwa kupatia jina kubwa, ambao baadhi ya nyimbo zako ni wimbo gani ambao ulikuwa kufanya utrend?
Kunakuya mimbo mingi, kunakuwa wale wanapenda kiquartier yetu kya Masen, kunakuwa wale wanapenda Bwankuku, kunakuwa wale wanapenda Bozoka, kunakuwa wale wanapenda Borangu Borangu, kunakuwa wale wanapenda Mbonaki, kunakuwa wale wanapenda sous region, kunakuwa donc mukweli mwimbo ile nafanya ke Ted bayue mbele ya kwanza inakuya Nsombe. Ili tunasema Nsombe Nsombe haipite kibwa tunakuwa mutete, tu vois. Et après ça panakuwa tena paka maiti na ingine tena kunakuya.
Na tukiingia katika hayo masuala ya nyimbo zenyewe, nilivyosikia matitle ya nyimbo mara some tunapenda kiboba, sijui ulivyotaja hapo, ni kama zina title fulani hivi ambazo hazina shauri lolote kwa jamii na mziki wa kisasa.
Hakuna donc hatuna obligé ya kufanya, tu vois, banasema que la musique, c'est l'art de combiner le son d'une manière agréable à l'oreille.
Ni kwa nini yeah.
Son inaweza kuya hivi, tu vois, na une fois inakuwa agréable à l'oreille na wantu wanapenda, ni vile haina sema mumwimbo yote tunakuwa sake il faut tufanye mwimbo ikuwe paka na message, non. Donc il y a de musique, il y a des chansons pour divertir, tu vois. Kuku mwimbo inakuwa pale njoo ya kudivertir, na par exemple mwimbo inakuwa tunaita mukikongo inakuwa sa vile générique. Wao usanyambia sema ke mu générique unaleta mo message kani? Non, générique tunakuwa tu tuna pa vile nasema sombe aipite kibwabwa, jo maana tunakura mutete musombe batantake banazolaka kinu ni ribamba tena ni ritwanga meshikumwange nsombe, tu vois.
I say.
Inakuwa pale tu juste njoo ya kudivertir, maiseme ke atufanye mimbo tena ile inakuya inaleta education, inaleta éducation moya hivi, tu vois. Donc forcément Sombe, c'est une chanson pour divertir. C'est comme genre une générique. Et dans ma playlist, j'ai beaucoup de chansons pareilles. Et j'ai des chansons aussi qui essayent. Je n'en ai tout Swahili. Eh, mimi nasema Swahili, mais mimi nangara mimi nasema.
Yeah. Yeah. Bila shaka uko sawa, sema tu inabidi kutumia hiki chocho kwa sababu wanaotutazama sasa ni watu wa Lubumbashi, masuala ya Kiswahili kama anachokizungumza hapa inawapa tabu.
Ah,
Lakini hujawahi kufikiria kufanya collab na msanii yeyote wa nje, aidha niseme wa hapa Lubumbashi?
ouais.
Haujawahi kufikiria kufanya collab na msanii?
Ile ni mambo déjà mi nikalaka ouvert, mi banaitaka tena ke niku artiste au service des artistes. Mi nakuya hivi waji, mi na collabo na muntu wote ule mi nangaria anafanya kazi mzuri, anakuya eko nawaza kufanya kazi mzuri, kama mi na mu understand na mushikia tu bien ke non, u muntu anakuya na potentiel yake vipi, mie inamweka na mie nguvu yangu kiloko ile mitezi kuya ile inatoka kwa Mungu, tu vois.
Bleduza Oxygen, RJ Kaniera na Pison Zuba Boy.
Wamekutana kwenye mashindano, alafu jaji ni wewe, unampa nani tuzo?
Mashindano Pison bana Bleduza na RJ banakutana kwa mashindano gani?
Mashindano ya kujua msanii bora anayefanya vizuri.
Ile inakuwa opinion, ile inakuwa ni opinion yako en fait, tu vois. Mais réalité ile ba téléspectateurs banayua ni réalité ingine. Et que moi je pense que tous les artistes, on est au même pied. Au même pied, c'est genre que tunakuwa mu égalité, hein? Donc on est au même pied d'égalité dans le sens on est des collègues. Kama kunakuya pa vile unataya RJ anafanya kintu yake kivipi, coup de chapeau. Kunakuya nani Bleduz anafanya kintu kyake vipi, coup de chapeau. Kunakuya Badman Zubaboy anafanya kintu mwakati yake, tu vois. Kila mtu anakuwa anafanya kintu mwakati yake. Et que s'il faut vraiment s'approprier bale unataya juste batatu, et que bale batatu bale unataya ana bonjo banafanya miziki yetu ya Katanga, ana bo banafanya miziki yetu ya Congo, tu vois. Donc mu cadre ya miziki kunakuwa wantu wa mingi sana wanakuwa wanafanya kazi iko vipi, iko mzuri.
Hapo tayari Pitbull ameshaingia miongoni mwao, wanakuambia una wakenso watatu, unamchukua mmoja, naye anatoka.
Ha? Unasema nini?
Pitbull ameshakuwa kati yao, wale watatu niliowataja, tunamuongeza Pitbull ndani yake, alafu anakuambia wanile watatu, ubaki na mmoja, anabaki nani?
Ha? Ule anabaki wa kweli, ule anabaki wa kweli ni mie.